Pendo, eh? Nilikwambia nini? Mimi nataka wewe uwe macho yangu, utizame kila wakati, kila pembe ya hii nyumba, eh? Hebu angalia, juzi Bili amevuliwa nguo na akaenda kulazwa kile chumba cha wageni. Hatujui ni nani ambaye amemfanyia huo unyama, kwa sababu Bili anasema alikunywa tu wine na alikuwa na huyu shetani Hadija, eh? Baada ya hapo akajikuta yuko mtupu. Unajua ni nani ambaye amemfanyia mtoto wangu hivyo? Mimi nilikuweka uwe kama macho yangu ninapokuwa nashindwa kuona, ili tuweze kusaidiana, eh? Lakini sasa naona Pendo, na wewe kazi inakushinda, vitu ambavyo unakuwa unafanya Pendo, eh? Mimi sijui unakaa una kazi ya kusimamia usafi, una kazi ya kusimamia chakula. Mimi sijasema hii tumbo yangu inatetemeka njaa muda wote. Nataka uangalia wenzako, ujue wanapanga mbinu gani, wana mashambulizi gani, ili na sisi tuweze kushambulia. Na wasiwasi sana na huyu Hadija, eh? Na hayawezekana hata huyu Grace, kwa sababu watu wa kabila la kwao kidogo wanakuwa na mambo mengi, eh? Ni nani ambaye amemfanyia kile kitendo? Ama hata unaweza ukamchunguza huyu Sharifa kwa sababu ni mgeni, hatumwamini amini, eh? Wewe ni vitu gani ambavyo unaona huku nyumbani ambavyo wewe umechunguza chunguza ukakuta labda ambavyo havieleweki, wamekaa kaa kiajabu ajabu hivyo, unaweza ukaniambia mimi, eh? Nikaweza kujua ni namna gani ya kuweza kupambana hii vita. Sitaki mtoto wangu aumizwe katika hii vita. Sitaki waweze kunimalizia kijana wangu Bili, kwa sababu ni moyo wangu, na wewe unajua kila siku nakwambia. Mama mkwe, unajua nashangaa shemeji wamemvuaje nguo na mimi niko hapa wakati wote nakuwa natizama. Mama mkwe, labda yawezekana shemeji mwenyewe alivua baada ya kulewa akalala, kwa sababu mimi niko wakati wote na wakati wao wameenda kulala, mimi bado nilikuwa niko macho na nilikagua kila kitu mama mkwe, kuweza kuhakikisha kila kitu kiko sawa na kuhakikishia mama mkwe, shemeji usikute alikunywa na vitu vingine, kwa sababu shemeji anakale kachupa kadogo uwaga anachanganya katika kinywaji chake, usikute kilimzidia. Mama mkwe, mimi nakuhakikishia, mimi najaribu kutizama kila wakati ili mtu yoyote asiweze kukuzuru, na siwezi kumruhusu mtu aweze kukuzuru we mama mkwe, wakati wewe ni sawasawa na mama yangu na wewe ni mboni ya jicho letu. Wewe mama mkwe ndo ambaye unatufanyia kila kitu hapa nyumbani. Siwezi kukubali ukapata kuzurika hata kidogo, bora nizurike mimi. Wewe endelea kuchunguza, maadamu umesema anakunywaga na kachupa kadogo, mimi sijawahi kukaona hako kachupa kadogo. Kama ana kachupa kadogo nitajua tu, na kama kuna mtu ambaye anamfanyia vitu vya ajabu pia nitajua, kwa sababu mimi ni mama yake. Uchungu ambao anausikia mwanangu, na mimi ndo huo huo uchungu ambao ninausikia. Kwa hiyo usijali, mimi nitagundua tu na nitaweza kutambua ni nani ambaye anamchezea huyu mtoto wangu cheusi chekundu, kwa sababu siwezi kuruhusu mtoto wangu achezewe cheusi chekundu. Yaani kabisa nikakaa hapa, tumbo la uzazi lenyewe linanicheza nikisikia kwamba Bili amepata shida yoyote. Halafu mama mkwe, huyu Sharifa ndio ni malkia wetu na yeye hatakiwi kufanya kazi yoyote hapa, lakini ukiangalia hawa Rosie na Grace wanavyomjibu Sharifa, mimi sipendezwi nayo kabisa, na hivi najua kabisa Sharifa ni mke mpya wa Bili. Huyu Hadija naye yani amekuwa ni mtu wa ajabu huku nyumbani. Ameungana na hawa wanawake wawili na wanafanya tu mambo yao vile ambavyo wanaamua. Mama mkwe, wakati mwingine hata wanafikia diriki kuniita mimi kinyago kwa sababu nakufanyia kazi, wananiita kinyago cha mama mkwe. Kweli mama mkwe, Mimi naumia na mimi nasikitika kwa sababu nafanya kazi kwa moyo wangu ili kuweza kukutumikia mama yangu mkwe, lakini nashangaa wao hawapendi na wanajaribu kupingana na iko kitu kila wakati. Wewe hiyo takataka wala hata isikusumbue. Hakuna takataka ambayo inakusumbua. Wakuite kinyako, kwani wewe ni kinyako? Wakuite sijui nini, wewe sio chochote. Wewe ni mkwe wangu, eh? Yaani mimi nakupenda. Hata huyo Sharifa ni takataka tu kama takataka nyingine. Kwa sababu gani? Wewe umewahi kuona wapi mtoto anakuja hata hakuna kazi ambayo anafanya? Yaani amekaa tu, amelelembuka tu. Mi ndo maana nakwambia chunguza chunguza, kwa sababu hata hawa mimi sielewi, hakuna hata mke mmoja ambaye namuelewa zaidi yako wewe Pendo, eh? Kwa sababu wewe ni mkwe wangu mtiifu. Mtiifu, yani ningekuwa ni hujaolewa na huyu kijana wangu mwingine, ningekuozesha kwa bidii. Uwe mkwe wangu kabisa.
Hadija, tayari nimeshakuwekea ile pesa benki ambayo ulihitaji, na pia ile miradi ambayo nilikuambia nitakufungulia tayari inafanyiwa kazi, na muda na wakati wowote nitakukabidhi hiyo miradi. Lakini pia ile nyumba ambayo nilikuwa nakulipia tayari nimeshailipia mwaka mzima. Na ninaangalia tabia zako na mwenendo wako, nikiona unaendelea vizuri Hadija, na penzi lako ni la dhati kwangu, nitakununulia nyumba kama nilivyokuahidi. Lakini kwa sasa unaweza ukaamua na kufanya kile ambacho unataka kukifanya, kwa sababu mimi sioni haja ya wewe kuweza kukaa pale nyumbani. Huyu mwanamke wangu anakuwa anakutizama kila wakati, ananiangalia na mimi namna ambavyo ninavyokuangalia, ni kama anahisi tu vitu vitu, lakini bado hajawa na uhakika. Kwa hiyo Hadija, unaweza sasa ukarudi kule kwa mama yako, alafu ukaenda katika hiyo nyumba ambayo nimekutafutia.
Mpenzi, ujue mimi sio mwizi eh? Mimi sio mwizi na wala sijaiba cha mtu. Huyo mama mkwe mwenyewe alilitaka mwenyewe. Kama angeniacha mimi nimpende Bili, kama angeniacha mimi nikae na Bili wangu ambaye nilimpenda tokea mwanzo, japo nilijua mapungufu yake, mimi haya yote yasingetokea. Kwa hiyo mimi usinilaumu. Na pale nyumbani kwako nitaondoka, lakini kuna kazi moja ambayo ni ya muhimu sana, natakiwa niikamilishe. Nikishaikamilisha baby, mimi nitaondoka, wala sina kipingamizi chochote. Ning'ang'anie pale ni gundi ama ni ruba, ni kwamba nang'ang'ania sana, kuna kitu cha msingi sana ambacho nakipata. Wakati kila saa yule mwanamke wako ni masengenyo masengenyo na yeye, ni kuzunguka, ni kuongea, ni kuongea na yeye eh? Naanzia wapi mimi Hadija? Naanzia wapi kukaa na yule kisirani? Kuna kazi yangu moja tu naimalizia, na nikishamaliza hautoniona hata vumbi langu hatauliona.
Hadija, mimi nakujua, usije ukafanya kitu ambacho utakuja kujutia katika maisha yako eh? Kwa sababu yule mwanamke mimi ninavyomjua ni mjanja. Sasa hivi anaangalia angalia tu hivi eh? Anakupima tu akili yako na imani yako, na anakutegeshea kitu ili aweze kukuitia mapolisi akufunge. Na mimi sitaki mpenzi wangu uweze kufungwa. Umesikia Hadija? Kuwa makini na yule mke wangu mkubwa, ni tatizo kidogo, tena ni tatizo kweli kweli, kwa sababu yule mimi hata kumuoa kwake sikujua, yani hata nimemuoaje mpaka tumefika pale na ule ukorofi ambao yuko nao. Lakini Hadija mpenzi wangu, kwani kuna haja gani ya wewe kuweza kumalizia hiyo kazi hapo? Si ukamalizia nyumbani kwenu eh? Ama uende katika hiyo nyumba ambayo mimi nimekutafutia. Kwa nini usiende wakati nimeshailipia? Bado tu kuweka furniture.
Vipi? Mbona kama unatetema, unaogopa eh? Wakati unanitongoza na wakati ulijua kwamba Hadija ni mzuri, ulijua haya yote yatatokea. Kwa hiyo wewe niache, niache kabisa, usinisumbue. Niache nifanye mambo yangu kwa utaratibu, usitake kuniuzi na usinipeleke mpute mpute. Eh? Wewe unataka nikakae kwenye nyumba ambayo haina furniture, nakaaje huko kwenye nyumba ambayo haina furniture? Ha? Nunua furniture, jaza ndani. Hadija ni mtoto mzuri kama unavyoniona. Eh? Inabidi unigharamie. Wewe unafikiri tu yani mimi nakupeti nakupa mapenzi yote. Yule bikizee anaweza akafanya chochote kile? Eh? Anaweza akafanya chochote kile? Bibi kizee kakaa pale kazi kugombana na wakwe zake. Asubuhi saa 6 na jioni kazi kupigizana kelele. Hadija ndo namsaidia. Eh? Nikusugue magaga mimi, nikukate kucha mimi, nifanye sijui nini. Huyo bikizee anafanya nini? Ah, usitake kuniuzi sasa hivi. Utanitibua.
Ah, Hadija, basi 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 mama, usiongee hayo yote. Ni kweli najua wewe una umuhimu mkubwa sana katika maisha yangu, na wewe unapambana sana ili mimi niweze kuwa msafi, lakini pia kumbuka yule ni mke wangu eh? Ni mama wa mtoto wangu hmm? Kwa hiyo mimi sitaki kumpate malumbano wewe na yeye, sitaki, kwa sababu sitaki kuwa upande wowote, na tayari nimeshakwambia Hadija, we kwa nini usikae tu huku ambapo mimi nimekuweka? Mbona mimi nakupatia vitu vingi kuliko hata huyo mke wangu eh, Hadija? Eh, mimi nakutunza, najitahidi kila kitu huwa unapata kwa wakati, hata huyo mke wangu mwenyewe simpatii hivi eh? Hadija, naomba unipeleke kwa utaratibu Hadija. Mimi nakupenda tena nakupenda kweli kweli, lakini sitaki tatizo lolote liweze kukupata.
Mi naona kuna kitu ambacho unafunga funga hapo, hujataka kuniambia na kuniweka wazi eh? Umesikia? Yule ni mke wako na mimi ni mke wako. Mimi ni mke mdogo, yeye ni mke mkubwa. Kwa hiyo unataka kusemaje? Ama unataka niende pale sasa hivi nikamwambia huyo mke wake kwamba mimi ndo ambaye natembea na wewe? Unafikiri mimi namuogopa yule mama? Si muogopi. Aanguke na sukari, aanguke na kifaduro, aanguke na pepo punda, mimi hainihusu. Kama anavyonyanyasa na kuwaumiza watoto wenzake, Ndivyo ambavyo tutakavyomuumiza yeye. Tena nakwambia tena, bora unyamaze. Ukiendelea kunipigia kelele, unaendelea kukivuruga kichwa changu. Hauzijui akili za Hadija ziko vipi. We niache hivi hivi.
Basi Hadija, basi Hadija, usinivuruge hii akili zaidi, usinivuruge kwa sababu Hadija, mimi nilikuwa nakwambia tu kama mpenzi wako kwa sababu nakujali. Basi mama, yameisha. Haya, twende. Nahisi maongezi yetu sasa yamemalizika, tunaweza tukaondoka sasa. Naona sasa umeamua kurudi nyumbani eh? Amekuja mtoto wako hapa na alivyokuwa anatema cheche na sumu, mi nakwambia huyo mtoto wako usipomwangalia vizuri atakuja kukufukuza huku nyumbani eh? Yaani hata akujali we mama yake. Yaani amesema akikuta watu wa ajabu ajabu, eti alikuja amekuja kutuambia mimi na wewe, akikuta watu wa ajabu ajabu, yaani anatufukuza mimi na wewe eh? Huyo mtoto wako ni mwenda wazimu ama ana akili timamu? Manake mimi hiyo akili yake ya Hadija sijui hata imekaa wapi. Yaani unakuja kumfukuza mama yako, si bora hata angenifukuza mimi. Kwani mimi yaani huyu Hadija bwana hata adabu hana. Wewe ulimleleaje huyu mtoto? Wakati wenzako wanalea watoto vizuri, wewe ulikuwa umelikumbatia kama yai, unaogopa lisivunjike. Sasa linakuvunjikia na kunuka, unanuka mwenyewe, kwa sababu huyu mtoto wako mi nahisi atakuja kukushinda.
Umesema Hadija alikuja hapa, alikuja kufanya nini? Na mbona hakukaa? Eh? Angenisubiri kama kweli alikuwa na kitu cha msingi cha kuja kuniambia, angenisubiri. Kwani mimi nilikuwa nimeenda wapi? Eh? Nisiende kwenye vikoba eti kwa sababu namsubiri Hadija mfalme sana aje? Eh? Yule ni mtoto wangu, mi namjua, mimi na yeye tunawezana, ni Waarabu wa Pemba. Hofu kwako mjomba, kwa sababu mi nakwambia utafungashiwa virago vyako, na mimi kumleta mtu hapa Hadija hawezi kunizuia mimi kumleta mtu. Mimi nilikuwa ni mke wa babake na yeye hakuwa mke wa babake. Eh? Hadija ni mtoto tu. Mimi nitampatia maagizo ambayo nayataka, japo babake alimwandikia hii nyumba akiogopa kwamba mimi sijui naweza nikaolewa nikampatia mwanaume hii nyumba, lakini mimi hii nyumba nina haki kama alivyokuwa Hadija. Sawa mzee, kama mlikuja mkaongea mkayabananga, sasa sikiliza nikwambie, mrudishie ujumbe, mwambie mimi mama yake na hapa ndo nyumbani kwangu.
Mimi sijui mimi nisemeje sasa eh? Mnanitishia kwamba mtanifukuza eh? Hata mimi mwenyewe nina haki na urithi. Kwani mimi ni nani wenu? Mimi si mchumba wenu. Naweza nikaenda nikasema huku mnaninyanyasa, na sio tu mnaninyanyasa, mnaninyanyasa na kisaikolojia, yaani ubongo wangu mmeuharibu kwa sababu kila mtu ananigonga kama dana dana. Hey, naweza nikasema hivi eh? Huyu Hadija, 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 huyu Hadija sijui Hadija gani. Yaani Hadija akai akatulia, yaani kisa amepata huyo kizee, na siku yule mama akija kugundua Hadija anatoka na mume wake, yaani nakwambia damu zitamwagika hapa na namna ambavyo atawarukia. Yaani mimi nitakaa kwenye coach na movie nitawasha ili niweze kula uhondo vizuri.
Yaani mjomba, we umechanganyikiwa kwa kweli. Ukaseme nini? Eh, mjomba, ukaseme nini mjomba? Eh? Yaani kwamba unanyanyasika na nyumbani kwa mjomba, we acha vituko bwana mjomba. Sikiliza nikwambie mjomba, Nimepokea taarifa mke wako anaumwa kijijini na yule mtoto mdogo naye alikuwa anaumwa. Baada ya mke wako kumuuguza ndo na yeye sasa ndo yuko hoi. Kwa hiyo mjomba, panda kibasi, nenda kamsaidie mke wako asije akazurika kule ndani ama akaanguka ndani. Eh? Mjomba, hebu fanya uende. Alafu mjomba, Kwa umri huo mjomba, kweli unaenda kumzalisha msichana wa watu mdogo? Ndio maana kumbe umeng'ang'ania mjini, umempatia msichana wa watu mdogo ujauzito, ukakimbia ukaja huku. Mjomba, tabia hizo acha mjomba wangu, ushazeeka. Angalia sasa, unampatia mke wako shida za bure kulea vitoto vidogo saizi, wakati nyie mngetakiwa mle muwe mnakula pensheni saizi.
Nani amekwambia hayo maneno? Nani amekwambia hayo maneno? Sikiliza nikwambie, kama ndo triki yenu ya kunifukuza mjini, yaani hapa mjini siondoki, si nimeshasema siondoki, siendi mahali, siendi popote eh? Yaani mnataka mnitimue kiaina aina tu. Yaani mimi nimekaa tu hivi, unafikiri natoa tu macho? Unataka sasa muniondoe hapa mjini, niache kula mema ya mjini eh? Kwani mimi nikienda, mimi ni hospitali, mimi nakwenda kumpeleka hospitali ama ni mimi ni sindano? Yaani mimi mwenyewe hata tu pesa sina. Ah, kule kijijini kuna watu wengi watakaomsaidia hata kama anaumwa. Kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna yule mama wa jirani, wako watu wengi tu. Mimi sina haja ya kwenda kumsaidia. Mimi hapa sibanduki, sing'oki, naitwa Sibanduki.
Na siondoki popote, yaani mimi ndo kwanza nimefika. Hebu pika huo ugali bwana, tule, kwa sababu huku tumboni sijapata chochote tokea asubuhi, yaani kuko wazi.
Mjomba, una roho ngumu wewe. Yaani mjomba una roho ngumu, sijawahi kuona wewe. Hey, Mungu naomba niepushe wazee kama hawa. Yaani Mungu naomba niepushe kabisa, kwa sababu ningepata mzee kama huyu, hey, mi nahisi ningekunyoa na chupa mjomba, ningekunyoa na chupa na huo upara ambao ningeukata, ilo denge ambalo ningekukata mjomba, mtaa wa tatu ungesimulia denge hili la kulea ugali, denge hili la kumwaga mboga, ama denge hili denge gani? Mjomba. Haya mjomba, mi nishakufikishia salamu.